Sharif Abdul Qadir anasema ampe moja kwa moja zawadi yake ili baadaye. Hii ni zawadi maalum, iko kinyume kabisa na zawadi za kamati kuu, na hii ni kutokana na jitihada ya mzee. Pamoja na umri mkubwa bado hajakuwa mbali. Leo tuna vijana wabichi kabisa, walichokihifadhi wao ni majina ya wacheza mpira na waimba miziki.
Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala ba'd. Ndugu zanguni, mimi nataka niongee kuhusu wazee hao wa huyu mzee wetu na wengine wamesoma mbele yetu na wote wameshiriki kusoma Qur'ani. Hao kwa utabu, usicheke wala watu wanajua Qur'ani, usifanye dharau. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema watu wamehifadhi Qur'ani wako pamoja na malaika special inaitwa al-Barara. Alafu katika mwisho wa hadithi kasema Bukhari ya Muslim, yeyote anasoma Qur'ani kwake ni ngumu, anapata ajira mara ngapi? Mara mbili. Yaqra Qur'an wa yata'ta fihi falahu al-ajr marratayn. Sawa, wazee wanapata ajri mara mbili kuliko sisi ambaye tunajua Qur'ani. Hii ni bishara mzee wangu kutoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyinyi wote wazee, Mungu atakulipeni kila la khair. Hili umejitahidi una miaka 98, manake Allah subhanahu wa ta'ala, hili mimi nasoma haraka nimehifadhi, lakini wewe utapata ajiri kuliko mimi, manake unahangaika kusoma, ni kwako ni tabu, lakini ukati tamaa. Allah subhanahu wa ta'ala akulipeni kila la khair, akupeni khatima hasana, wa jazakumullahu khaira.
Shukran, shukran, Allah kulipe kheri shekhe wetu. Naam. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninaomba utambue pia katika uwepo katika hadhara hii Sheikh Chizenga, mwakilishi wa Mufti, lakini pia mjumbe Baraza la Ulama BAKWATA. Sheikh Chizenga, faliyatafadhal mashkuran maajura.